Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Harmonize anasema kwamba H Baba akafanya makosa makubwa sana kwenda kumsujudia Diamondplatnumz. Unaonaje hii kauli ya Harmonize kwamba H Baba amefanya makosa makubwa sana kwenda kumpigia magoti binadamu mwenzake ambaye sio Mungu wala nani?
Naam, unajua sisi kwanza Watanzania tumejaa hatupendani sisi wanadamu. Kimfano kama ingetoka yeye H Baba kwenda kumpigia magoti Harmonize, Harmonize angesusa au angechukia? Singefurahi. Sasa ni jamii ya udhaifu wetu sisi wenyewe wanadamu tulivyojiwekea. Endapo yule kaenda kupigwa magoti basi huyu atasononeka. Lakini si cha msingi kusononeka eti fulani ikapigwa magoti anajipendekeza, hicho kitu hakuna.
Lakini bila shaka uliona ile picha ya H Baba akimpigia magoti Mondi?
Sawa, niliona.
Uliona? Alivua suruali akabaki na boxer akamsujudia Mondi. Baada ya H Baba kumsujudia Mondi, watu wengi waliweza kukosoa kama hivyo akina Harmonize na watu wengine waliweza kumkosoa H Baba kwamba H Baba hajitambui.
Sawa, ndani ya mtazamo wake, lakini Diamond hajamwambia kusema bwana mimi njoo kunipiga magoti, ila yeye mwenyewe tu kwa utashi wake na kwa jinsi alivyokuwepo yeye mwenyewe kaamua nikampiga magoti. Sasa siwezi kujua ndani ya mtazamo wake H Baba yeye mwenyewe anajifikiria vipi Kumpigia yeye magoti.
Kumpigia magoti.
Anaweza yeye mwenyewe akaona kapatia, kumbe ndani ya jamii kakosea. Kila mtu ataona mtazamo wake atakavyozungumza.
Lakini kwa mtazamo wako unavyomuona H Baba amekosea hajakosea?
Mimi kama mimi siwezi kusema kakosea au siwezi kusema kapatia, kwa sababu siwezi kujua yeye kwenye matamshi yake au kwenye nafsi yake aliamua vipi.
Lakini wengi wamemkosoa H Baba kumpigia magoti Mondi, kumsujudia.
Sasa mimi nitauliza yeye ataka nani huyu alomkosoa ampigie nani asa H Baba magoti?
Aenda kapige magoti kwa Mola.
Sawa, huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe sisi tunampigia magoti, lakini hatumuoni, ila imani yetu naambia kila jambo muombe Allah ndio atakusaidia. Umeona? Ila sasa yeye kamua na uhakika hata huyo Allah akashamuomba, lakini na uhakika akatoka tena akasema mimi ngoja kwani niende kwa fulani nikampigia hata magoti, kwa sababu sisi wanadamu bila kukulambalamba uwezi. Maana watu wanasema ukitaka cha kitu lazima le uwe mjinga kwake. Sasa lazima naye kajishusha na H Baba naye kajishusha, kama Mwenyezi Mungu kamjalia, kama alimpa riziki kumsabana 200 300 ina itakusaidia riziki yake.
H Baba. Jamaa kainama getini kabisa pale.
Sawa. Hajakosea. Vibaya kuiba, sio kumpigia mtu magoti. Vibaya kuiba. Ukiiba hata mimi nitakwambia kwa sababu gani hujakuja hata kuniomba. Lakini kwenda kumpigia mtu magoti, mimi hata sishangai. Inawezekana uko mbele hata mimi naweza kwenda kwa mtu kumpigia magoti.
We. Hata wewe.
Hata mimi
Unaweza kumpigia mtu magoti.
Na nishawahi kumpigia mtu magoti. Nishakamatwa mimi na maaskari, hela sina mimi. Kazi zetu za bodaboda. Hela sina bwana blaza, ndugu yangu bwana nisamee. Kweli mimi nimefanya kosa, umeona bwana nimevunja sheria, lakini nakuomba bwana ndugu yangu hilo jambo haitowezekana. Lakini baadaye naye kaingia imani, akaambia basi sawa nenda mdogo wangu, lakini jitahidi katia vibali chombo chako. Nikamwambia nashukuru bwana.
Ulimpigia magoti.
Nimempigia magoti Askari.
Askari. Ukasujudia pale nge?
Nimemsujudia kabisa na naomba ndugu yangu nisaidie bwana. Sina kipindi kile. Nani faini unaambiwa kila kosa 30,000, una makosa matatu. Hela hiyo unaipata wapi?
Sasa kwa mfano H Baba na makosa gani kwa Mondi?
Yule hana makosa, nani bwana kana kumsujudia kumuomba hiyo riziki. Labda kana kuomba pesa, labda alimtukana ikabidi kana kumpiga magoti kama kumuomba samani. Vyote vinawezekana, hiyo siri yake mwenyewe H Baba. Chanzo kipi kwenda kumpiga magoti mimi na wewe hatujui.
Ndio kuvua boxer, kukaa na boxer.
Vyote vinaweza vikawezekana.
Mbona wewe wakati unampigia magoti askari hujavua suruali ukabaki na boxer?
Mimi boxer sijavua wala suruali sijavua, ila sasa kila mtu ana muono wake. Mimi niende kwa nani kwenda kuomba kitu? Umeona? Na ndio hivyo ndio inavyowezekana hivyo.
Bwana we. Mambo ya kupigana magoti hayo.
Mambo ya kupigana magoti hayo.
Kuombana misamaha.
Kuombana misamaha, kwa sababu mwingine unaweza ukamuomba mtu hawezi kukuelewa. Lakini mimi leo nikija kupiga magoti, unaweza ukaingia huzuni kusema mimi sio, haifai kupigwa mimi magoti, magoti anataka apigwe Allah basi, lakini bana nenda ndugu yangu mimi nimekusamehe. Vyote vinawezekana.
Lakini unavyomuona Diamondplatnumz anastahili kupigiwa magoti Diamondplatnumz?
Mimi mwenyewe nakwambia staili kwanza ya kupigwa magoti ni kidini yetu, ni wa kuombwa ni Mungu hana, lakini kinjaa mimi nitampigia magoti hata mimi
Utampigia magoti Mondi?
Mondi nitampigia magoti na nitamuomba, bwana ndugu yangu, kama una chochote kitu nisaidie.
Nitakufa njaa.
Nitakufa njaa. Kuua hawezi kuua hela, kuua Allah na malaika wake. Ila mimi bwana nafsi yangu imeshindwa kujivumilia, nisaidie nipate riziki. Na uwezo umekumuomba na uwezo kumpigia magoti yeye Diamond huyo, na sio Diamond tu, hata wewe blaza hapo, kama bwana Mungu kakujalia kidogo kwa vizuri, nisaidie hata 10,000 kwanza.
Mondi.
Lazima nikwambie ukweli, mimi si mwanadamu mwenzio bwana.
Au sio?
Lazima nikwambie ukweli, vibaya kuiba kaka. Lakini kuomba bwana ndugu yangu bwana nisaidie, hiyo sio kosa baya.
Lakini wanasema kwamba unapokuwa unampigia magoti binadamu mwenzako unakuwa kama unajizalilisha kwa ndugu zako. Ndugu zako wanakucheka kwamba jamaa anajizalilisha pale.
Sawa, nimekuelewa. Ndugu zetu sisi 100% kwa sisi watu wa chini, hata kama hujaenda kuomba kumpigia mtu magoti, mtu atakucheka tu. Akipata cha kwake amue yeye kukusaidia. Umeona eh? Sasa mimi kama wewe ananicheka ananiona mimi huruma, kwa sababu gani mpaka nafika kwenda kupiga magoti yeye mimi asinisaidie? Engeanza kunisaidia kwanza. Bwana usifanye hicho kitu. Mimi riziki hapa nimekugaia. Lakini mpaka mtu anafika kwenda kupiga magoti, ukiona hivyo ukashakwama.
Kakwama.
Na imekwama tena kakwama.
Anahitaji support.
Anahitaji sapoti.
Lakini ndugu zake wanamcheka kule.
Hawa wanaomcheka ndani ya mtazamo wao, kama wanaona kajizalilisha sawa, lakini we hawezi kujua ndani ya nafsi yake au maisha yake anaishi vipi. Pamoja na mimi siwezi kujua.
Unampigia magoti jamaa na watoto wako wanaona
Sio watoto tu, hata ilikuwa mamangu mzazi, mimi napiga magoti naomba, bwana ndugu yangu nisaidie.
mambo hayo.
Mambo hayo ndugu yangu.
Mwanangu wewe, watu wakwambia bwana mshikaji H Baba anatakiwa aende kanisani akatubu. Kama ni Muislamu aende msikitini akatubu, kama ni Mkristo aende kanisani akatubu. Unaizungumziaje hii? H Baba aende akatubu kanisani ama msikitini, ama jamaa abaki kama alivyo?
Na sisi Tanzania kama Muislamu kutubu si lazima uende msikitini tu.
Aende wapi sasa?
Unaweza ukatia uzu wako ukamwomba Allah, umeona bwana, ukatoa shahada zako tatu, umeona bwana, basi ushatubu. Ila kinachotakiwa ufanye matendo mema. Kuna watu humu hawezi kuswali humu hata siku moja, mtu aswali afanye hivi, lakini anatoa sadaka jamii yote ile anatoa kutubu kwake. Na kuna watu hawaendi makanisani wanatoa sadaka, wana msikiti si unajengwa, Mkristo huyo, lakini anatoa fungu lake anaweka msikitini pale. Ila mimi na wewe tumejiwekea kusema yule bwana Mkristo katoa sadaka msikitini, sasa katonga maji kwenye kinu. Wewe nani? Allah peke yake ndo anajua kama huyu mja wangu katoa sadaka basi itamfikia au haitomfikia. Unaweza ukawa hata wewe Muislamu katoa sadaka lakini kesho isikufikie. Umeona bwana? Na yule asotoa basi mwenzako kajiwekea amani mema, kesho kwenda kuishi.
Sawa sawa. Hebu niambie, labda ikitokea sasa hivi H Baba mzee wa Sato akitokea hapa, utamwambia neno gani H Baba endapo kama utaonana naye ama utakutana naye popote pale?
Mimi la kwanza tutasalimiana, blaza ya saizi salama, kwema kwema kwema, poa bwana blaza, nashukuru. Basi sina mengi zaidi ya kumuuliza hata au kumuelezea.
We H Baba.
Chibaba wewe.
Hivi jina nani bro?
Mimi bwana naitwa Salmu Muhammad.
Salum
Salmu Muhammad Jongo.
Jongo. Uko tayari kabisa kumpigia magoti Mondi?
Mimi nipo tayari kabisa kwa sababu ya maisha yangu magumu, nitampigia, kanipita kiwango cha pesa, riski sina, nitapiga kwa Mondi.
Kwa Mondi. Wanaokucheka
Na nicheke, nani ponisikia kokote, kama akitaka kunisaidia na anisaidie.
nyange huyu.
Nyange huyo Diamond mbaba. Mnyama mmoja huyo Diamond.
Mzee wanachukua naweka wa.
Wawa kama kawaida yake. Anaga majungu na watu, ila sisi wanadamu ndo tumewekea majungu tu.
We Mondi hana majungu.
Mimi kwangu mimi namuona hana majungu Diamond.
We acha mambo yako bwana.
Mimi nakwambia hivyo hivyo. Kwangu mimi Diamond namuona hana majungu.
Unamtetea tetea mshikaji huyu.
Nakwambiaje? Siwezi kumtetea sana kwa sababu vitu vinaonekana.
Sawa sawa. Haya, fresh fresh bro.
Poa. Haya bwana, mimi nashukuru bwana kwa hilo.
One love.
One love na wewe.
Sawa sawa.
Haya.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?